Banina bang'wana mlemdo talabage mhondo jidolelaga, mlemdo talabage mhondo jidolelaga. Banina bang'wana mlemdo talabage mhondo jidolelaga, mlemdo talabage mhondo jidolelaga, mlemdo talabage mhondo jidolelaga. Mayo mwana, mayo mwana gasumaga utalabe, mayo mwana gasumaga utalabe, urusungu rwa mwana udashogera gakabiri, mayo mwana. Pesa, nataka niseme la kwanza, pokeeni salamu za viongozi wenu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wanawasalimia sana katika mkutano huu wa hadhara na wanawatakia kila la heri. Lakini pia leo kama mnavyofahamu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan yuko Rwanda kwa ajili ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais wa nchi hiyo Paul Kagame. Na kama mnavyofahamu, mashirikiano ya viongozi wetu hao wa Afrika Mashariki wanashirikiana vizuri. Kwa hiyo viongozi wetu wako kule, Mheshimiwa Samia yuko kule kwenda kushiriki kiapo hicho cha Paul Kagame wa Rwanda. Tunawatakia kila la heri marais wetu wa Afrika Mashariki walivyo na umoja, na kama mnavyojua kwamba Paul Kagame ni mmoja wa viongozi ambao ni mahiri sana katika bara la Afrika, kiongozi mashuhuri ambaye amekuwa mstari wa mbele kuipigania Afrika. Kagame oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hapa Magufuli amesema hapa Mpina gombea urais mwaka 2025, lakini mimi mnajua kwamba mwaka 2025 Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu. Kisesa oye! Kisesa oye! Kwa hiyo nilitaka tu niliseme hilo katika uelekeo huo. Ndugu zangu, nitake kuwapongeza wananchi wa Kisesa wote kwa pamoja kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya ya kuleta maendeleo. Nina furaha sana leo nimetembea, kila ukitembea kwenye jimbo unaona mageuzi makubwa sana ya maendeleo yakiendelea. Nyumba mmejenga nzuri, nyumba za kudumu za mabati. Nilipotangaza operation ya wale ambao wana nyumba za matembe, tukasema tunataka tuzitoe nyumba za matembe tuweke mabati. Watu hawakunielewa, lakini leo mnaona matokeo. Ukitembea leo kwenye vijiji vyetu, karibia vijiji vyote, 80% nyumba zote sasa ni mabati. Matembe yamebaki 20% tu. Ninajua hamtaniangusha, kufikia mwaka 2025 mtakuwa na hiyo kampeni yetu ya kuwakamata wote wanaozihujumu familia, kwa sababu haiwezekani kila mwaka unalima pamba unapata mapato makubwa, lakini haubadilishi maisha nyumbani kwenu, haubadilishi maisha ya kwako. Lazima hilo tulikatae, tuhakikishe kwamba matembe sasa basi, tunataka maendeleo. Kisesa oye! Lakini wapongeze kwa shughuli nzuri za kilimo. Mwaka jana, mwaka huu mmelima vizuri sana. Tumepata pamba vizuri, tumepata mahindi vizuri, tumepata choroko vizuri na mazao mengine. Hongereni sana kwa kazi nzuri ya kilimo, na hivyo ndivyo tunavyotaka iwe. Changamoto za kilimo zilizopo tutaendelea kuzipunguza, tutaendelea kuzitatua na hatutachoka katika hilo. Kisesa oye! Lakini kwenye elimu mmeona mambo mengi tumefanya. Tumejenga sekondari mpya 7. Watoto wetu walikuwa wanahangaika kwenda kutafuta masomo, kutembea kilomita zaidi ya 10. Serikali hii na imeweza kufanya hayo. Tumejenga sekondari 7. Wenye viti wenu wa vitongoji, wenye viti wenu wa vijiji, madiwani wenu, mbunge wenu na rais wenu, kwa umoja, kwa pamoja na watendaji wote wa serikali kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana. Sasa hivi tutataka kujenga shule nyingine pale ya ufundi hapa makao makuu ya jimbo, na fedha zipo na ujenzi utaanza wakati wowote.
Kesho nitagawa kompyuta na photocopy machine. Nitagawa kompyuta na photocopy machine katika sekondari 9 ambazo nilikuwa sijawapatia photocopy machine, ambayo nilikuwa sijawapa kompyuta. Shule 9 wote kwa pamoja watapata kompyuta, watapata photocopy machine. Na hivyo katika sekondari zetu zote hakuna sekondari ambayo itakuwa haina photocopy, hakuna sekondari ambayo haitakuwa na mashine. Kisesa oye! Sasa tumejenga kule shule shikizi na tunaendelea kujenga. Tumekamilisha shule 3, shule 5, ujenzi unaendelea wa sekondari wa shule za msingi. Miradi ya maji mnaiona kila kona tunajenga miradi ya maji. Mradi wa maji wa Isenga, Rubiga, Mwandoya tunaendelea kuboresha, lakini mradi wa maji wa Mwabuma, Mwashata, tuna mradi mwingine tunaanza Mwakasumbi, na ule wa vijiji 7 mpaka kule Tinda Bridge wa Mwandoya ambao utaenda mpaka Maruilo. Kwa hiyo mtandao wa maji utaendelea kusambaa na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatatua tatizo kubwa la maji linalowakabili. Jamani, madiwani wenu wanafanya kazi, hawafanyi kazi? Mbunge wenu, viongozi wenu, na nyinyi wananchi, rais wenu. Umeme, tunaendelea kuunganisha umeme. Sasa hivi tunaweza
Kusema vijiji vyote vimepata umeme isipokuwa tumebakiza vitongoji. Vipo vitongoji vikubwa ambavyo havijapata umeme. Tutahakikisha umeme unapatikana na kazi hiyo mnaona.
Kwenye afya tumekamilisha zahanati 9 na tutafungua zote, na sasa hivi zimeshaanza kutoa huduma. Zahanati 9 tumezifungua, zinaanza kutoa huduma, zingine tutazifungua hivi karibuni ili zianze kutoa huduma. Sasa na tunaendelea kuboresha. Sasa hivi tuna ambulance 2 katika jimbo letu kuhakikisha kwamba mgonjwa akipata changamoto tu anapata kabisa. Kila sehemu, vijiji vyetu vyote tumeunganisha na barabara. Watu wanapita muda wote. Sasa hivi unapita tu, iwe usiku iwe mchana. Tazengira madaraja, tumejenga barabara kila sehemu na kila kona. Tutaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba barabara zetu tunaendelea kuziimarisha. Mahala ambako hatujamalizia baadhi ya madaraja, daraja lile la Sanjo, daraja lile la Sanga, daraja lile la Semu na madaraja mengine, ile la Makomango sasa hivi liko hatua za mwisho. Kwa hiyo katika eneo hili tumefanya vizuri sana, na mimi nataka kwanza niwapongeze, nimpongeze sana, kumshukuru sana mkurugenzi wa TARURA, meneja wa TARURA wa mkoa pamoja na wa wilaya kwa kazi nzuri sana tuliyoifanya katika jimbo la Kisesa kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara inapitika muda wote. Mawasiliano ya simu hivyo hivyo. Mawasiliano ya simu najua baadhi ya kata hatujamaliza sawa sawa.
Mwabusaru hatujamaliza sawa sawa. Isengwa hatujamaliza sawa sawa. Mwambu mengine Mwabuma na kwenyewe bado hatujamaliza sawa sawa. Kwa hiyo yapo maeneo ambayo bado, na tutaendelea kuleta mitandao ili kuhakikisha kwamba tumemaliza sawa sawa. Kilimo na mifugo nimewapongeza kwa kilimo, nimewapongeza kwa kufuga mifugo vizuri sana wananchi wa jimbo la Kisesa, na mnafanya kazi nzuri. Wachimbaji wadogo, tuna wananchi wengi sana wanaofanya shughuli za uchimbaji katika jimbo letu, na nawapongeza vijana kwa kujiajiri katika hilo eneo la kuchimba madini, na tutaendelea kuhakikisha kwamba sheria zote zenye changamoto na changamoto mlizonazo katika uchimbaji zinatatuliwa ili muweze kunufaika na shughuli hiyo. Swala tatu ambalo sasa mnaweza kuona nimejaribu kuyataja haya mafanikio kwa ufupi sana ya ilani ya uchaguzi ilivyotekelezwa katika jimbo la Kisesa. Nilitaka mthibitishe kwamba hawa madiwani wangu waliosimama hapa mbele yenu, nilitaka mthibitishe mimi mbunge wenu niliyesimama hapa mbele yenu, nilitaka mthibitishe rais wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba maendeleo ya Watanzania, kuhakikisha kwamba maendeleo ya Simiyu, kuhakikisha kwamba maendeleo ya Wanakisesa yanapatikana. Kisesa oye! Jambo lingine ambalo nataka kulisisitiza hapa ni swala la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa kuchagua viongozi wetu wa vitongoji pamoja na wenye viti wa vijiji na wa serikali za mitaa. Nawaomba sana wananchi, nendeni mkajiandikishe katika daftari la kudumu la mpiga kura ili mpate nafasi ya kwenda kuchagua viongozi. Nendeni mkajiandikishe ili mpate tiketi ya kuchagua viongozi wenu, viongozi wenu watakaosimama na nyinyi wakati wa shida, wakati wa raha. Nendeni mkachague majembe yenye uwezo wa kufanya kazi. Madiwani wangu mmewaona hapa waliposimama, mnaona walivyokamilika, mnaona walivyo na dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo. Nendeni pia mkatuchagulie viongozi hao, lakini viongozi hawa hamtawachagua kama hamtajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Tunawaomba wote, kila mtu kwenye kitongoji chake akajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura ili awe
Wetu. Tukachague majembe, nendeni mkatuchagulie majembe. Na mimi hapa naahidi kabisa kwamba nitakuja kitongoji kwa kitongoji, nitakuja kijiji vizuri. Nataka kulizungumza, nyinyi wana Kisesa ndio wananchi mlionichagua mimi Luhaga Joelson Mpina kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmenichagua nyinyi, mmenipa nafasi hii kuwa leo ni miaka 19 sasa nimekuwa mbunge. Mmekuwa mkiendelea kunichagua katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa uzoefu wangu, kila uchaguzi wao wanapotea wabunge 70% kila uchaguzi. Mpaka leo mmefanya endelea kuhakikisha kwamba mnanichagua kuwa mbunge wenu, na sio tu mnanichagua kwa bahati mbaya, mnanichagua kuwa mbunge wenu kwa sababu nafanya kazi ya ubunge kikamilifu, kwa sababu niko na nyinyi bega kwa bega katika maendeleo yanapatikana katika wilaya yetu, maendeleo yanapatikana katika mkoa wetu, maendeleo yanapatikana katika jimbo letu hili la Kisesa, na tutaendelea kufanya hivyo. Ninataka leo nije niwaambie ya kwamba mmeyasikia sana haya maneno, na niliona nitumie nafasi hii ya kupata huu mkutano wa hadhara kuja kuambia haya yaliyotokea bungeni, badala ya kuwa mnayasikia tu. Nyinyi mlisikia wote kwamba nilisimamishwa kwenye bunge vikao 15 kwa sababu
na bunge nikasimamishwa vikao 15 kwa maana ya siku 15 kutohudhuria Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninajua wako watu ambao anaweza asihudhurie bunge akaenda kwenye shughuli zake tu, ni mwakilishi wa wananchi, bungeni hayupo hata kwa mwezi mzima, hata kwa mwaka mzima, na wala haijalishi kutokuwepo bungeni. Lakini kwa nini hizi siku 15 zinauma kwa kiwango hicho? Kwa nini hizi siku 15 zinauma kwa kiwango hicho? Tumeapishwa na wananchi, tumeapishwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeapa kwa Biblia, kila mtu kwa imani yake, ili tukawatetee hawa Watanzania wanyonge, ili tukawatetee hawa Watanzania maskini, ili tukawatetee wananchi hawa kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo sio swala la mzaha tena tukiwa bungeni kwamba linaweza likawa swala la lele mama katika kufanya maamuzi. Ndio maana nikasema baada ya kusimamishwa bungeni siku 15 na mimi kutokuridhika kwa kusimamishwa bungeni kwa makosa ya kusingiziwa na kwa kuonewa, nikaamua kwenda mahakamani, na nitaendelea kusimama kuhakikisha kwamba hii kesi niliyoifungua, ambayo nimeifungua kesi Dhidi ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumshtaki mahakamani kwa kuniondoa bungeni kwa kunionea na kinyume cha sheria. Hiyo ndio kesi namba 1 nimeifungua mahakamani, lakini kesi namba 2 nimemfungulia kesi Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, mkurugenzi wa Bodi ya Sukari, mkurugenzi wa kamishna wa TRA, pamoja na makampuni la kampuni la Italy, kampuni la Zenji, kampuni ya Seli, kampuni ya Mohamed Enterprise na mwanasheria mkuu wa serikali kwa makosa yafuatayo. Moja, kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachohitajika nchini. Kwa kisheria kuagiza sukari kuja nchini. La tatu, kuagiza sukari ambayo haina viwango. La nne, kutoa misamaha ya kodi ambayo hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria. Na
Lakini pia inayotupotezea mapato kama taifa. Kwa ujumla, watuhumiwa wangu hawa wote ambao wako 9 wanatuhumiwa kwa makosa niliyoyataja na wameshafikishwa mahakamani na tayari kesi tutasimama tarehe 28 mwezi huu, na tayari sasa hivi wamejifungia, wamejitolea mawakili wa kusimamia kesi hizi mbili. Kesi ya Mpina dhidi ya Spika kumwondoa bungeni, kesi nyingine niliyoitaja ya uagizaji wa sukari kiholela ambayo inaenda kuumiza zaidi ya trilioni na tumepoteza zaidi ya trilioni 1.54 trilioni. Haya matrilioni sijui ni yatamkaje, kwa sababu bilioni moja ni milioni 1,000. Kwa hiyo bilioni 1 ni sawasawa na milioni 1. Yaani milioni mara milioni ndio unapata trilioni 1. Kwa hiyo Watanzania katika hili wamepoteza zaidi ya trilioni 1.4. Sasa mimi kama mbunge wenu, haya yote niliyaona, nimeyafanyia utafiti. Mimi ni mtaalamu wa fedha, tena sio wa kubahatisha. Ninazijua namba, sina sababu yoyote ya kumsingizia mtu. Na ndiyo maana hata ukiangalia mambo yote ninayoyasema, mkaguzi mkuu, mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, akija kukagua yale niliyoyasema mimi, anakuja kusema vile vile. Kwa hiyo sibahatishi katika kutengeneza namba, sibahatishi katika uhasibu wangu, sibahatishi katika financial analysis, sibahatishi. Nilichokisema nina uhakika nacho, na ndio maana nikasema hawa nawapeleka mahakamani, na nawapeleka mahakamani baada ya kuona kwamba bungeni sikusikilizwa, bungeni sikusikilizwa. Mimi nimepeleka tuhuma ya watu waliosababisha taifa hasara kubwa ya trilioni 1.54, badala yake nikaenda kufukuzwa. Sasa badala ya hawa ambao niliokuwa na watuhumu wakachunguzwa, makosa yao yakafahamika, nazungumza nini? Kama mimi Mpina mwongo, basi uongo ungejulikana. Kwa nini niondolewe bungeni? Kwa nini niondolewe bungeni? Mimi niliapa, niliwapia wananchi hawa, nikabebeshwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini haikutosha, nikabebeshwa Biblia ya imani yangu na Mungu wangu. Siwezi kuwa mnafiki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana nikasema kesi ziko tatu, nyingine ni ya wakulima wa Kilombero, mliwasikia wakisema wananiunga mkono mimi, ambao wanaenda kuupinga mswada unaoruhusu uingizaji holela wa sukari ndani ya nchi. Na watu wengine wanaanza kujiuliza tu, wao wakulima wa Kilombero wale waniunga mkono, wakasema kesi ikafunguliwe. Kwa hiyo wakulima wa miwa. Kwa hiyo sasa kesi zipo tatu za wakulima ya spika,
Ya spika vis-a-vis Mpina, lakini ya Mpina waziri wa kilimo, lakini nyingine tena ya wakulima wa miwa dhidi ya waziri wa kilimo. Kwa hiyo waziri wa kilimo na wenzake. Sasa hizi kesi zote mawakili wote 100 sasa hivi nimetoka nimewaacha Dar es Salaam, wanaendelea kujiinoa wakisubiri kesi itakuwa tarehe 28 na tutasimama, na mimi nitakwenda kila mahala kuhakikisha kwamba safari tuliyoiamua ya kusaka maendeleo haya wananchi yanafikiwa. Kisesa oye! Nilipokuwa nasema sitapumzika hadi maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa, nilikuwa sifanyi mzaha. Aho nayo mbagageke nalelekale chimije lelego kombuga kumatongo, nilikuwa sibahatishi. Niliposema kochasheri kochantuji kochanchezi kochegozi kochanzujowarwa kochangwi, nilikuwa sibahatishi. Kisesa oye! Mabolo gwano gatinyaga yagobetole na silaha na buzungu makono olyaga nkale mwana ume uli nayo nkilise ya buganga hogenga sombe gemelaga nale mwashegeshe mwakezo nale dindishaga bayoga abo batena mbona baganigwaga girundu bayotayaga lelo tuganole nisoma yobe tugigwaga ndingo buli mwaka tuganole. Kisesa oye! Kisesa oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, niliona hili nije niwaambie. Kesi inaanza, mawakili wetu wako 100, akiwepo Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, ndani ya hao mawakili. Kwa hiyo katika kesi yetu tunaye rais wa mawakili wa Tanzania nzima ndani ya kesi yetu. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu tuwasaidie Watanzania katika msimamo huo. Na Kisesa oye! Mkono. Naamini mnaniunga mkono, kweli si kweli? Kweli si kweli? Tunaenda nyingine, tukitoka hiyo tunaenda nyingine mpaka Kisesa oye! Wangapi ambao tutaambatana nao mahakamani wanyoshe mikono Kisesa? Wangapi ambao wananiunga mkono kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba hii? Asanteni sana. Niliona nije niwaambie haya. Mwisho mnaweza kusema huyu mbunge wetu, kwa sababu kama sijawaambia mimi, nani atawaambia? Si lazima nijieleze. Mlionichagua mkanipeleka bungeni si nyinyi? Sasa siwezi kufanya jambo hili kubwa bila kupata kibali chenu. Leo nimefurahi sana. Suluhu Hassan amekuwa akilalamika sana, anateseka, hela hamna. Kama trilioni 1.5 inagawanwa, ni sawasawa na hudu mtaji kwenye bunge lile. Mimi nimeomba, niliwaambia wenzangu kwamba wagonjwa wa figo wanateseka sana. Sasa huyo mgonjwa anayetaka kutibiwa kwa milioni 30, mwaka huu ulipe milioni 30, mwaka ujao milioni 30, mwaka mwingine milioni 30, utazitoa wapi? Kisesa oye! Kisesa oye! Mimi nikawaambia wenzangu kama gharama ya kuwatibu wa Tanzania ni bilioni 100 tu kwa mwaka, tukawatibu bure wagonjwa wa figo, tutoe msamaha. Waziri wa fedha akasema hamna hela, lakini leo wameenda kusamehe waingizaji wa sukari, sukari ikaingia nchini ambayo imesamehewa kodi, Watanzania wakapoteza zaidi ya bilioni 580. 580. Ina maana kwamba hizo hela zimegawanwa na watu, zimeingia mfukoni. Hata kama zimeingia mfukoni, yani leo mimi mlionichagua nikawaapia Watanzania hawa waziri, nikawapigia makofi ndani ya bunge, nikapiga makofi ndani ya bunge, milioni 580 msamaha wa kodi. Tumenunua sukari ambayo tunayo nchini zaidi ya bilioni 800 kwa sukari ambayo tunayo tayari. Tumepoteza kodi kwa sababu wenye viwanda hawawezi kufanya biashara. Kwa hiyo kodi tunayokusanya kwenye viwanda hatuwezi kuikusanya. Alafu mimi mnategemea mbunge wenu niliyewaapia hapa kwamba naenda kuwapigania. Leo hii mnaenda mnakosa matibabu. Nikawaambia wenzangu, sasa wagonjwa wa figo wakatibiwa bure. Nikawaambia lingine, nikawaambia hata ile ya Kisesa oye, Kisesa oye, Kisesa oye. Nikawaambia kwa mfano ndugu zetu ambao wanafariki, wakishafariki zile gharama zile zilipwe na serikali. Hata kama alikuwa anadaiwa pale hospitali, si ameshafariki? Mwenye mgonjwa amemleta mgonjwa, anataka mgonjwa wake apone, ameenda kufia hospitali. Kwa nini si serikali tusibebe hiyo gharama? Ni shilingi ngapi? Tufanye namba. Ni shilingi ngapi? Tuwasamehe hawa. Nikaambiwa hatuwezi kuwasamehe hawa, serikali haina hela, tuna changamoto kubwa ya mapato. Lakini huyu Kisesa oye, tuendelee na mkutano. Hayo mambo ya kawaida. Kisesa oye! Kisesa oye! Ni nini? Sasa mbona nataka kuchukulia kama jambo? Haya, tuendelee na mkutano sasa. Ni nini kwani huyu anataka? Ana furaha eh? Kisesa oye! Mkutano oye! Kwa hiyo nilichotaka niseme ni nini? Baadhi ya maneno yamekuwa yakizungumzwa. Mara mwacheni basi. Nye. Halo. Mwacheni. Mwacheni, acheni na hiyo business. Kisesa oye. Nilikuwa nataka niseme hivi. Kisesa oye. Nilikuwa nataka baadhi ya maeneo, na nyinyi kama wananchi, ninayo nafasi kama wananchi wa jimbo ambalo mmenichagua, ninayo nafasi ya kuhakikisha kwamba nimetoa maelezo ya kina kwenu ili muweze kufahamu. Kwa mfano, baadhi ya watu wamekuwa wakisema Mpina amekuwa akiishambulia sana serikali, Mpina amekuwa akifanya lile, Mpina amekuwa akifanya lile na lile, Na wengine hata kunisingizia maneno mengi mbalimbali. Nataka niwaambie wananchi wangu, kwa mfano, wafugaji walioshinda kesi mahakamani na kesi zao zikaamuliwa, mahakama ikaamua kwamba wananchi hao walioshinda kesi mahakamani mifugo wao warudishiwe kwa sababu walikamatwa kinyume cha sheria. Walikamatwa kinyume cha sheria. Na walipokamatwa kinyume cha sheria, mahakama ikaenda kuhukumu kwamba wanapaswa mifugo hiyo irudishwe. Sasa leo hii wafugaji wetu mifugo yao hawajarudishiwa. Tumeuliza, mahakama ndiyo chombo cha mwisho na cha juu kabisa cha utoaji wa haki ya wananchi. Wananchi hawa wameshinda kesi mahakamani. Sasa kama wameshinda kesi mahakamani, kwa nini mifugo yao hairejeshwi? Kwa nini mifugo hii hairejeshwi? Mahakama imeshasema warudishiwe mifugo yao. Na mimi katika jimbo la Kisesa, kati ya wananchi wanaodai mifugo yao 12,000 kwa Tanzania nzima, kwa jimbo la Kisesa peke yake ni zaidi ya 1,500. Sasa huyo waziri wa fedha ambaye alipaswa kuwalipa hawa wananchi, mimi nikacheke naye bungeni leo miaka 5 wananchi hawa hawajalipwa fedha zao, mimi nikacheke naye bungeni? Wananchi hao wanateseka, mifugo yao imeshataifishwa miaka leo 5, miaka 6, kesi wameshinda mahakamani, mpaka leo fedha hawajalipwa na serikali. Wakifuata mifugo, mifugo haipo. Waziri wa fedha, lipa watu hawa, hakuna malipo. Mimi nikacheke na hawa mawaziri? Sasa kama nitaenda kucheka na hao mawaziri, mlinichagua kwa ajili ya nini? Mlinichagua kwenda kufanya nini bungeni? Kabisa msingekuja. Mlinichagua bungeni kwa ajili ya kwenda kuwapigania, na hivyo ni lazima niwapiganie kikweli kweli ili kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana. Sasa kwa mfano hawa wafugaji wetu, nasema kwa nini hawajalipwa mifugo yao licha ya kwamba wameshinda kesi mahakamani? Ni lazima jambo hili tuendelee kulisimamia kikamilifu ili tuhakikishe kwamba wananchi wetu waweze kushinda kesi mahakamani. Yapo maeneo mengi ambayo nimeyazungumza na ambayo yanahitaji kwa ajili ya kutafutiwa ufumbuzi na serikali wa haraka. Sasa mimi nitafanya nini? Kwa mfano, tumeenda, kuna mikataba 43, mwanasheria mkuu wa serikali, mikataba 43 ya rasilimali, ambayo sharti ya mikataba 43 ya rasilimali ikishasainiwa lazima ingie bungeni. Mikataba hiyo haijaingia mpaka leo. Kila tukiomba, sheria inataka ingie bungeni, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka ingie bungeni. Kwa nini mikataba hiyo haiendi bungeni? Ukiuliza mwanasheria mkuu wa serikali hakupi majibu. Ukiuliza waziri wa katiba na sheria hakupi majibu. Sasa mnataka kama wabunge tufanye nini? Tukihoji hayo tuna makosa gani? Kisesa oye! Leo bei ya mbegu za mahindi, mbegu ya mahindi inauzwa kilo moja mpaka 8,000, kilo mbili 16,000 au 14,000, sehemu zingine mpaka 20,000. Unajiuliza, mbegu ya mahindi imelimwa na taasisi zetu za serikali hasa. Mahindi tunayalima yananunuliwa kilo moja shilingi 600, yananunuliwa kilo moja shilingi 700, kilo moja ya mahindi ya kawaida. Haya ya mbegu mpaka 6,000. Halafu waziri huyo tumwache tu, tukimuuliza sisi wabaya, yeye aliyeruhusu bei holela hana tatizo. Wananchi leo wanauza pamba, wanaletewa stori za mnunuzi mmoja, ushindani unakosekana, bei haipandi, mara bei inashuka, mbaazi nazo bei imeshuka. Huyo waziri sisi eti hakuna kumhoji, ukimhoji wewe unayehoji ni mbaya, yeye hana hatia. Bei mmoja Mara stakabadhi ghalani, mara vyama vya ushirika, maelezo kwa maelezo, wakulima wanateseka, bei zinaharibika za wakulima. Lakini mkulima huyu au waziri huyu akihojiwa, wewe unayemhoji ndio mbaya. Kwa nini sasa mnataka sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tufanye nini? Tulienda bungeni kwenda kufanya nini? Watu wanauziwa mpaka dawa zilizo ambazo haziui wadudu, badala yake zinanenepesha wadudu. Alafu sisi wabunge tulioapishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukapiga makofi, tukawapigia makofi hao walioyafanya hayo. Ndio mtupeleka hivyo bungeni. Ukisoma ibara ya 23 ya ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha majukumu ya mbunge ambayo ni kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Tukiisimamia serikali tunakuwa wabaya? Bora tuwe wabaya, lakini watasimamiwa. Mlikuwa mnazungumza hapa swala la TRAB na TRAT. Watanzania wanalipa kodi wengi, na nyinyi mnapoenda kufanya manunuzi mnalipa kodi nyingi tu, halafu watu wanakimbilia kwa TRAT na TRAP kwenda kujificha mle. Sasa hivi tuna zaidi ya trilioni 10.5 zimo mle, hazijakusanywa na serikali wa fedha. Alitoka akaenda kuzikusanya Tanzania. Yeye badala ya kwenda kukusanya kodi anafunga safari kwenda kutafuta mikopo nje ya nchi, huku fedha zilizoko ndani za walipa kodi wameshalipa kodi zimekaa na mtu, yeye anashindwa kwenda kuzikusanya zile, anaenda kutafuta mikopo. Alafu wewe waziri uendelee kumshangilia waziri huyo, alafu wewe mbunge uendelee kumshangilia huyo waziri. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali taifa la namna hiyo. Mwalimu Nyerere alipokuwa anazungumza maneno haya alichukizwa sana na dhuluma, alichukizwa sana na wizi, alichukizwa sana na rushwa, alichukizwa sana na ufisadi. Ndio maana akasema tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe na tupuuzwe. Sasa tunataka mapinduzi, mapinduzi ya kuondoa unyonge, ili tusionewe tena, tusinyonywe tena na tusipuuzwe tena. Na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa uongozi bora mpaka watu wote wajue. Tutaendelea kutoa uongozi bora mpaka watu wote wajue, Tanzania ijue, Afrika ijue na dunia ijue kwamba fedha za wananchi wa Tanzania haziwezi kuwa fedha za kuchezewa tu. Haziwezi kuwa fedha za kuchezewa. Watanzania walipe kodi, alafu kikundi cha watu kiende katumie fedha hizo. Tutaendelea kuwasimamia watendaji wote wa serikali kwa mujibu wa katiba. Na kuna watu wanadhani kwamba eti mbunge, diwani, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, kazi zao hizi ni kazi tu za watu oyeoye, zinaweza kutekelezwa au zisitekelezwe. Mmetupa dhamana, tutaendelea kuwasimamia kuhakikisha kwamba fedha na rasilimali za Watanzania zinatumika kikamilifu. Hii mikataba hii tuliyoiomba katika mikataba 43 ya rasilimali kuna nini? Kwa nini ifichwe? Huyo waziri wa katiba na sheria, huyo mwanasheria mkuu wa serikali, lazima hiyo mikataba ailete bungeni, aiweke wazi, tujue kuna nini ndani ya mkataba huo. Sasa huo ndio uongozi tunaoutaka, huo ndio usimamizi tunaoutaka. Niliwaambia kwenye mradi, na sisi tulipata mradi wa EPC plus F kutoka huku Haydom upite Bukundi uje Mwanuzi uende Itinje ukaende mpaka uende mpaka Maswa, mradi wa EPC plus F wa ujenzi wa lami. Siku hiyo hiyo mimi nikawaambia huu mradi ni wa kitapeli, huu mradi hautekelezeki kwa sababu hauna chanzo sahihi cha fedha, lakini haujafuata hata misingi tuliyokubaliana ya kupata mikataba iliyo bora.
Wakanibishia. Juzi hapa waziri amekuja ndani ya bunge akakiri kwamba hawana uhakika wa chanzo cha fedha. Mkataba ulishasainiwa toka mwaka juzi, mpaka leo hii hamna kilomita imejengwa. Mwaka wa pili mpaka leo hamna kilomita iliyojengwa. Mradi wa zaidi wa barabara zote za Tanzania nzima wa trilioni 3.7. Wangenisikiliza mwaka 2022 tusingefika huku. Sasa kosa langu mimi ni nini? Kosa la kusimamia haya mabovu yasifanyike, haya maovu yasifanyike, ndio kosa langu. Kosa langu niliwaambia, kwa mfano kwenye mafuta, mafuta yalipoanza kupanda bei, mafuta ya diesel, mafuta ya taa, mafuta ya petroli yalipoanza kupanda bei, mimi nikamwambia hii bei ni feki, tunalipia watu. Sasa kama tunawalipia watu, tuundeni tume tuchunguze kama kweli hizi bei ni za uhakika. Tume haikuundwa. Kama mimi nilikuwa nasema uongo, si njia ni hiyo? Mnaunda tume, mnafuatilia mpaka kule yanakouzwa mafuta, kweli tunauziwa kwa bei halali? Umeme ulipoanza kukatwa, nikawaambia hapa kweli katika ukataji wa umeme kuna utapeli. Ukatengenezwa ujenzi wa umeme, kila leo umeme unakatika mpaka mara 60 mpaka mara ngapi? Nikamwambia huu ukataji ni feki. Kwa nini toka miaka 5 umeme ulikuwa ukati? Tumeanza tu mwaka 2021 umeme uanze kukata, kuna tatizo gani? Nikamwambia huu ukataji ni feki. Tukaambiwa kila leo kuna ukarabati, kila leo kuna ujenzi, maji yamejaa. Nikamwambia tufanyeni uchunguzi, TARURA tupeni majawabu, kwa nini umeme unakatika namna hii? Mwisho wa siku mkaguzi amekuja kugundua, akaja kugundua kumbe ilikuwepo unafanyika ukarabati hata mahala ambako hakuhitajiki ukarabati, mpaka hata mahala ambako kulikuwa na nyavu ambazo ni mpya hazijaisha muda wa matumizi, zinang'olewa, zinaletwa zingine, na saa nyingine hata zinawekwa nyaya ambazo hazina ubora. Sasa mimi nilikuwa na ubaya gani? Si wangenisikiliza tu, tukachunguza tukarekebisha hiyo. Mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere leo unaisha. Wale jamaa tunawadai zaidi ya bilioni 655. Leo wanafunga mradi, wanaondoka na hela zetu bilioni 655. Waliohusika kufanya hayo wote wako salama. SGR juzi nimepita SGR, nimetoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa SGR. Magufuli hapa alikuwa anazungumza, akawa anamkumbuka hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nataka ukiri kabisa kwamba nilimpenda Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nililia sana. Nililia sana. Nililia sana kumpoteza mzalendo Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tutaendelea kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa katika taifa lake. Tutaendelea kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa katika bara la Afrika. Tutaendelea kuenzi mema yake. Tutaendelea kuenzi mema yake. Nimepitia ile SGR, nimefurahi sana. Lakini kwenye SGR tulisema SGR ya kutoka Dodoma pale Makutupora mpaka Tabora na kwenda Tabora na Isaka, alafu na kipande kingine cha Tabora kwenda Kigoma. Ilifanyika njama pale. Wakaacha ushindani, wakaenda kutumia njia ya single source. Serikali imepata hasara ya trilioni 3.4. 3.4 trilioni hizo, wala sio bilioni, trilioni 3.4. Wahusika wapo, waliotuingiza kwenye hasara hiyo wapo. Sasa sisi tukiyahoji hayo ndio tuwe wakosaji? Yaani tunyamaze tu, mtu afanye mambo kama hayo, alafu sisi wote tukae tu tuseme sawa tu? Hatuwezi kukubali hayo. Tutaendelea Kuyakataa, tutaendelea kuhakikisha kwamba kila mahala ambapo rasilimali za Watanzania zimetumika vibaya. Kwa mfano hili jingine watu wanalaumu Mpina Mpina, lakini mambo mengine pia hata nauzika. Wanasema huenda wana ugomvi wao binafsi. Kwa nini yeye Mpina kila siku na waziri wa fedha? Hivi sasa nifanyeje? Nifanye nini? Alafu nasema kabisa kwamba mimi na ugomvi binafsi. Mimi Mpina na ugomvi binafsi kwa jambo lipi? Na waziri wa fedha. Waziri wa fedha tumegombana kuhusu trabu na trati. CAG akaja akatuamulia Mpina alikuwa sahihi. Tumegombana kwenye mikopo holela. Anakopa mikopo nje ya budget iliyoruhusiwa na bunge. Sasa mimi namuungaje mkono? Alikopa zaidi ya trilioni 1.2 nje ya fedha zinazoruhusiwa tulizopitisha sisi wabunge kuruhusu serikali ikakope. Waziri wa fedha akaenda kukopa zaidi ya trilioni 1.2 zaidi ya ruhusa iliyotolewa na bunge. Mimi nikasema CAG akaja akasema hivyo hivyo. Baadaye akaenda kukopa fedha zaidi ya trilioni 2.5. Akaleta fedha hizo, hazikuingia kwenye mfuko mkuu wa serikali, zikapitiliza kwenye makampuni na kwenye miradi, jambo ambalo haliruhusiwi na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haliruhusiwi na sheria zetu za nchi. Sasa mimi nikisema nikaomba haya, wewe umevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umetuma fedha, umeenda kukopa zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa na bunge. La pili, umeenda kukopa fedha, umezileta, zimeingia kwenye makampuni. Sisi wabunge hatujui, tuletee orodha ya matumizi ya hizo fedha. Hajaleta mpaka leo. Sasa mimi Mpina nina ubaya gani? Kisesa oye! Kisesa oye! Kisesa oye! Sasa huyu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kumsaidia kwa kumfanyia unafiki. Hamwezi kuwa viongozi wa kufanya unafiki eti kazi yenu ni kumsifia tu rais. Watu wake huku hawana matibabu, watu wake huku wana changamoto ya kilimo usiku na mchana, mazao yao hayana bei. Kazi yenu hii ni kumuita tu Mama Samia, Mama Samia, Dr. Samia, hakuna kama mwingine. Rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan atasaidiwa na wabunge makini kama Mpina, na wabunge wasio wanafiki, na wabunge wasio wanafiki kama Mpina. Leo hii nimeenda mahakamani, nikienda kupewa tuzo na mahakama ya trilioni 1.5, fedha za Watanzania zilizopotea zikirudi zitawasaidia wananchi maskini, zitawasaidia kwenda kujenga zahanati mahala ambako hakuna zahanati, zitawasaidia kwenda kununua madawa mahala ambako hakuna madawa, zitawasaidia kwenda kupata barabara nzuri mahala ambako hakuna barabara nzuri, kuliko hela zikae mikononi mwa watu. Mnafanikisha wizi, halafu Samia usiku na mchana. Halafu kiongozi, lazima viongozi sisi tuamue kwa kweli kushika nafasi zetu. Kuisaidia CCM sio kuwa mwongo, kuisaidia CCM sio kuwa mnafiki. CCM haijaruhusu wizi, CCM haijaruhusu rushwa, CCM haijaruhusu mafisadi. CCM ni chama cha watu makini, hakijaruhusu haya mambo ya uovu haya. Kwenye katiba ya CCM ni ukurasa wa kwanza tu, umekataa dhuluma, umekataa rushwa, umekataa wizi, umekataa ufisadi. Kisesa oye! Nani nadopejiwa migambo nalengosha magangera makogogo nikwene haja nonze nowira migambo gunambeleja gokindwa najimelwa nenga gokangelejiwa nani agonigaganira mndawira gwamwe gwa lelo gonitongereje shinizaga yeye miremo mwaye bojaga bangwengera sola gibusungu nashiga bimwe mletomera gufenhereja bujage kamati olwerezunya.
Gochilwa jilimbila ngunda nalengo kutondejiwa ngwinde mwanimbaku dele kuwalucha. Kisesa oye! Kogompila ngoma benda Kenya yaya newe waguliwa nalewa na chenu badala wa mwaisoda kakumindekera masunga mwalumala njigonzenga kishabu lero nawe mulagira muzengo mbilu kalesa bagobeli gongole bibe mabili mabyogukaya bana biye homana o. Kisesa oye! Yabona bose yani yeseba tere mangwisangalo kumbangobo yagoduta Magufuli yagoduta Samia yagoduta mwane Shinji yagoduta mwana Mpena. Kisesa oye! Kisesa oye! Sasa ingobala sere chilonga nagahegwa godembiribiri olola goteno babetile nali amakegete natate wagabana bane yani sonje mihaye bulikanza naga mwanzo kama sase ntunaone nagukoyaga sada maganghera nawe simeza nonze nobiganikabo baganicholaga nagabule kaya nonze nawa tohoba dodo bolaganto. Kisesa oye! Kisesa oye! Tohoba dodo bolaganto. Sasa naomba nihitimishe hotuba yangu. Au kuna watu wanataka kunichangia kwenye kesi, walete hapa. Leteni nichangiwe hapa. Changiwe hela za kesi hapa. Kuna watu wanataka kunichangia hapa. Kisesa wewe? Wapo? Leta mfuko hapa haraka haraka. Leta mfuko hapa haraka haraka. Tufanye hela hapa za kesi haraka haraka twende. Leta, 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 leta. Leta mfuko hapa. Leta, leta mfuko.
Zahanati, shule na mabomba mapanda uleho bumeme mwaluhaga baba.